Have here is a dummy of the new guidelines.
Sherehe ya kufana, ishara ya mwamko mpya kwenye kampeni ya kupambana na virusi. Kampeni hii yenye kauli mbiu "Anza Sasa" inanuia kuangamiza maradhi haya ya ukimwi.
By 2030, HIV will no longer be a public health issue. Yeah? A major public health issue. That's the kind of dream we have, and all of us must then work collectively to achieve that.
Kwa sasa kuna Wakenya 900,000 wanaotibiwa bila malipo kutoka kwa serikali na kila mmoja wao anatumia shilingi 15,000 kwa mwaka kwa matibabu. Changamoto hata hivyo zipo tena nyingi tu. Nilizuru eneo la River Road nikiwa nimejulishwa kwamba hapa kwenye baa hii ndipo mabasha wanapokutana. Jina hili Reke Marie maanake wacha wazungumze, ndipo ninapokutana na baadhi yao, lakini wananiambia hapa haturuhusiwi kupiga picha, lakini wako rai kunizungumzia nje.
Kibaridi hiki kinatuchoma sana kwa kuwa at least tunajihimili kukaa vile tulivyo, juu ndipo wateja waweze kufanya nini, kukuona, na sasa uweze kuwa sexy kwa wateja. Uweze ukavaa yani maurara manini vitu mob hawatafurahisha. Hawa wateja wanataka kuona the body structure na vile uko ndio wapasa kufanya nini, kukubeba.
I'm called Daniel Mugoya. I'm a sex worker. I've been in the business for almost 15 years. And the results of my business have not been so good because I end up being HIV positive. And on the streets, we always have a lot of difficulties because we always get clients who are not always so faithful to us. Some, they make gang rapes on us, and others, they don't pay us.
Mkimbizi kutoka Uganda, sasa hii ndiyo mitaa yake na anaishi na virusi vya ukimwi. Ananielezea hataki kupata huduma za afya kutoka kwa mwanamke, sababu zake.
Like last month, I got anal wax. Like, a woman can't look there, and I cannot allow. I want a doctor who is even an MSM like me. Because if a doctor is straight, is dealing with women, I won't allow. I want someone who is an MSM doctor to work on me.
Kwa upande wake, serikali inasema inaelewa fika kuhusiana na changamoto hizi. Baadhi wanaelewa umuhimu wa kutumia kinga, lakini kuna walakini.
I'm told I'm infected, so I had no other option just to start up using the drugs VRV. But right now, I still cannot access them because I'm not having enough wellness centers to have the drugs.
They have get the client, and a client can access a big bunch of money. So you accept the money without the condoms. But the time that you get the condoms, they deduct the money.
We have set up health facilities and we are using key populations themselves as healthcare providers. And since they know where their colleagues are, it's very easy for them to come into care. It's very easy for them to engage at a personal level.
Kwa jumla, serikali inakadiria kuwa kuna mabasha 20,000 humu nchini na mipango ipo ya kuhakikisha kuwa hawasambazi virusi. Kwa sasa takriban Wakenya milioni 1.5 wanaishi na virusi hivyo. Je, malengo ya Kenya ya kuangamiza maradhi haya japo mwaka 2030 yatatimia? Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.